Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching this video from. I hope you're doing okay. As for me, I'm doing fantastic. Welcome back again to Cyntah's Corner. If you are new here or if it's your first time to come across this amazing video, make sure you give it a thumbs up, comment, share, turn on the notification bell for more videos so that any day, anytime, any moment I post, YouTube will notify you. To my new subs, welcome, feel at home. To my returning subscribers, thank you so much for the support. So guys, let's get straight to the video. So, hii time Mama Betty alikuwa na hii mambo yote ilianza ile time Mama Betty alienda live pale na Shiro wa Auckland. That's when kila kitu ilipasuka. Hapo ndio tulisikia Mama Betty aki expose Tash kwa vitu zenye we hata watu wengi walishtuka. Mara anarudi home 2 3 p.m., 2 a.m., 3 a.m., and wale watoto wameshinda kwa ile nyumba peke yao, wako tu na maid ambaye hata si Mkenya, ni Uganda. So like una imagine watoto wamefiwa hata miezi 2 hazijaisha, hata si miezi 2 hazijaisha, but the kids wako pale peke yake, hakuna relative ako allowed kuingia pale, especially familia side ya mama yao, hakuna, no one is allowed to enter that gate. So vile hizi mavurugano zilikuwa zinaendelea, pia Kanyari had this to say. Let's listen to Pastor Kanyari alikuwa anasema nini, and then from there we shall continue with the video. I no judging guys, tusikize tu vizuri.
Huyo mama ambaye ako Amerika ako na uchungu sana, maana huyo mama amekufiwa na mtoto wake, amekufiwa na mtoto wake. Mimi nimekufiwa na mama wa watoto. Tash amekufiwa na aliyekuwa mke wake, maana walikuwa wameachana miezi 3 za mwisho, lakini huyo mama huyo ndio mtoto wake. Ningeomba kama Pastor Kanyari, the reason why sikimbii sana juu ya watoto, ninanyamaza tunajiangalilia, na niko na huzuni sana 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 juu ya huyo mama, nimemhurumia, na ningeomba Tash usikiza tu mawaidha ya huyo mama, ili Tash usipate laana ya aliyekufa ama upate laana ya huyo mama akiwa hai. So sikiza tu.
So you've heard Kanyari ameambia Tash asikize tu mama kitu anasema, ni ana feel uchungu wa kupoteza mtoto wake, na achunge sana asipate ile laana yule mama ama yule mama ambaye walipumzisha. Like hiyo kilio hiyo, hata mtu akipass anakuanga tu anaona kitu kinaendelea, ni vile tu hawezi ongea. Yeah, so Kanyari was like warning Tash to be very careful akiongelesha huu madhi, cause yo kitu ya kwanza alikataa kukuja miti na arudishe zile vitu zile ma documents like death permit, ma ID zenye alipatiwa amekataa. So what does that mean? Anataka kukwamilia zile vitu. Alafu pia nimeona akisema that kitu chochote ambacho kilikuwa cha Betty anapaswa kukuwa nacho cause ni yeye aliyekuwa next of kin. Mama Betty amesema ati ni yeye aliyekuwa next of kin, so kitu chochote cha Betty anapaswa kukuwa nacho. We, mambo si ni mingi. Hey. Na nimeona tu like nimeona watu wakisema kwanza after hiyo video ya Kanyari alikuwa na warn Tash about the curses and everything. Nimeona watu tu wanatusi Kanyari, wanamwambia kwende na huko, wanamwambia sijui anataka kufanyia nini watoto wake. Wacheni Kanyari apewe watoto wake, hakuna kitu maana anaweza fanyia watoto wake. Acheni akae na damu yake. Hatusemi Tash ni mbaya, but kulingana na zile vitu ambazo yule shosho yao ali expose about this guy, kila mtu ako na uoga. Like utarudi aje saa 8, saa 9 za asubuhi and you are drunk kabisa, alafu akili ikuonyeshe kitu ingine, what will happen? Na pale kuna msichana.
So hiyo ndio hofu ya kila mtu na hiyo ndio hofu ya yule shosho ako nayo. Hiyo ndio kitu inampatia stress sana. By the way guys, let me tell you something. Wale watu ambao wanatusi Kanyari, nyendeleeni kutusi Kanyari. Ikuwe west, south, east or north. West, east, north or south. Kanyari will ever remain to be the father of those kids. Hakuna siku itawahi badilishwa ati ikue sasa ni wa Tash kidamu. Hakuna. So it's high time guys tuanze sasa kuside na Kanyari. Pia watoto ni wake. Hatukatai Tash ako na wale watoto. Yeye ni yeye amekuwa akiwalea, amekuwa akiwalea vizuri, hatukatai. But nini ina go through their mind ile time huyu baba ametoka nje ameenda na anarudi hizo saa, wamewachwa pale na maids, hakuna hata auntie from their mother side ama uncle ama kuzo anaingia kwa ile boma at least kujua wanaendelea aje. That is the only worry shosho yako nayo. Another thing alisema pia like about the kupewa simu, hawako allowed kucall ule shosho. Sasa ikifika mahali mtoto anaambiwa usipigie fulani, hiyo ni kama ni threat. Hiyo ni kuthreateniwa. Mimi unaweza kuja uniambie usipigie shosho yako, nitangoja tu ukitoka hivi nipige. So ni nini inafanya wale watoto wasipige ile simu? Ama ni nini wamefidiwa about shosho yao ama about familia ya mama yao? Ni nini wamefidiwa nayo? Mlisikia tu the other day Kanyari akicomplain about pia watoto wame like vile walikuanga wanampigia pigia simu, wanakuja kwake, wanaenda for lunch date nini nini, imekuwa like imepungua kabisa. Lakini ilikuja pia tukamwona na watoto wake, akasema finally nimepatana na watoto wangu and all that. So mambo ya hii familia ni ngumu sana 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 sana, ni ngumu sana. Na nimeona kuna this shosho ya Chira ako against pia hiyo body ifukuliwe. Anasema hata ikifukuliwa ipatwe aligongwa hivyo, watu anasema or maybe hiyo ugonjwa ndio ilimmaliza hata rudi tena. So mambo ya postmortem iwachwe, but kama hiyo postmortem itapea yule mama peace of mind, si ifanywe? Yeah. Yes. Kwa hata yeye shosho mwenyewe alijichanganya. Mimi sijui ni kwa nini hiyo time. Ama hata guys, kama Mama Betty angefeel that hataweza kumake kufika kwa burial ya mtoto wake, ange hiyo mwili okay, wange postpone mazishi basi. Yeah. Na wajipange kulipa pesa ya pale kwenye atakuwa naishi hizo siku zote mpaka ile siku atakuja afanyiwe mtoto wake postmortem akiona. You know, hii pia ni kazi mingi, akufanyiwa postmortem time alipass tena amezikwa tena anataka kumfukua tena, kidonda tena kwa watoto, kidonda tena kwa familia, you know, it's a lot bana. But Tash, kama usikizi mother in law wako, tafadhali msikize, allow watoto kuongea na shosho yao, wache kukuja home late na hizo vitu unafanya fanya. Venye Kanyari amekwambia unaweza pata curse ya ule mama na unaona ni mzee, ama pia uogopi curse? Unajua, naona vitu kama hizi sasa, hii mvutano ya familia, mali, sijui nini inapaswa kuwa yangu, hiyo ndio vitu zinaleteanga mtu curse bila hata kujua. We itakuja tu kukudhuru baadaye. Huyo mtu mwenye alikufa, ulipata curse kutoka kwake hata kuwepo. Hiyo time ndio utamtafutanga, unapata yeye ashapass ama na wewe umeathirika ile, yani curse imekuchapa, imekunyorosha. Eh? Na mtu akishapass hata kama alichokuachia curse, hiyo utaishi nayo forever. Yes. So let's be careful. Tash, respect your mother-in-law. Peana vitu zenye ulisema utarudisha after burial. Tupe shosho at least peace of mind. Yeah. So.
So guys, that is it. Subscribe, like, and comment. Let's meet on our next video. Bye.